Idara ya uhamiaji nchini imewakamata wahamiaji wasio na vibali 8 raia wa Ethiopia waliokuwa wakisafiri kwenye lori kwenda mkoani Mtwara. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kamishna wa utawala na fedha wa idara ya uhamiaji Edward Chogero amesema wahamiaji hao wamekamatwa jana usiku katika eneo la Kongowe.
Kongowe huko Mbagala wakiwa katika harakati za kusafirishwa kuelekea Mtwara wamekamatwa baada ya idara kupata taarifa za kiintelijensia kulingana na mitego yetu ambayo tumeiweka. Of course tuliimarisha maeneo yote mitandao yetu na tukafanikiwa kuwakamata ndani ya muda huo wa saa 1:30 jioni. Na katika kuendelea na msako tulifanikiwa kuwakamata pia Watanzania wanne ambao ni mmoja ya wale ambao ni washiriki katika mtandao huo, ambao pia walikuwa na gari dogo aina ya Toyota Passo lenye namba za usajili T 299 CVH. Uchunguzi unaendelea ili kuwakamata watuhumiwa wote wa mtandao huo ili wafikishwe mahakamani. Naomba nichukue fursa hii kupitia kwenu waandishi wa habari nitoe wito kwa wamiliki pamoja na madereva wa malori na vyombo vingine vya usafiri kuacha kujihusisha na usafirishaji haramu wa binadamu, kwani hatua kali zitachukuliwa dhidi yao.
Kamishna Chogero amesema wahamiaji hao wamekamatwa kutokana na taarifa zilizopatikana kutoka kwa raia wema. Amesema maafisa uhamiaji pia wamewakamata Watanzania wanne na gari dogo aina ya Passo Toyota ambayo inadaiwa kutumiwa na watuhumiwa hao wanaohusishwa na mtandao wa usafirishaji wa wahamiaji wasio na vibali. Kamishna Chogero amesema mali za watu watakaobainika kujihusisha na mtandao huo zitataifishwa. Wahamiaji wasio na vibali wapatao 5700 wamekamatwa tangu mwezi Januari hadi Juni mwaka huu.